This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Leo tunazungumzia watu maarufu wenye ushawishi wanaowaunga mkono wagombea urais nchini Marekani.
To bargain for better wages and working conditions. And Kamala will be that president.
Katika safari hii kuelekea kwenye uchaguzi nchini Marekani utakaofanyika Novemba 5 mwaka huu, kila mgombea amepata bahati ya kushikwa mkono na baadhi ya watu wenye nguvu na ushawishi kwa jamii.
If people don't know what's going on, if they don't know the truth, how can you make an informed vote? You must have free speech.
Kwenye kampeni za uchaguzi, mgombea kupitia chama cha Republican Donald Trump anaonekana kuungwa mkono kwa kiasi kikubwa na baadhi ya watu maarufu na wenye ushawishi katika siasa za Marekani. Miongoni mwa wale wanaomuunga mkono Donald Trump ni bilionea Elon Musk. Elon Musk mwenye umri wa miaka 53 anaishi huko Boca Chica katika jimbo la Texas akiwa na watoto 12 aliowazaa na wanawake tofauti tofauti. Elon ni mfanyabiashara anayemiliki kampuni ya Tesla na SpaceX pamoja na mtandao wa kijamii wa X ambao hapo awali ulifahamika kama Twitter. Kwa mujibu wa jarida la Forbes la nchini Marekani lililotolewa mwezi Oktoba 2024, Elon Musk anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Marekani bilioni 270.5. Katika kampeni za uchaguzi mwaka huu, ameonekana kuwa ni mshirika wa karibu wa Donald Trump, akiunga mkono sera za Trump kama vile udhibiti wa wahamiaji haramu nchini humo. Elon Musk amekuwa muumini mkubwa kuhusiana na suala la uhuru wa maoni, kwani hata aliponunua mtandao wa X alisema kuwa atahakikisha watu wanakuwa huru kupaza sauti zao. Hii ni miongoni mwa mambo yaliyomfanya Elon kumuunga mkono Donald Trump ambaye amepanga kuimarisha haki ya uhuru wa maoni. Donald Trump ameshawahi kusema kuwa atamweka Elon Musk katika uongozi wake endapo ataingia madarakani. Elon mwenye wafuasi milioni 201.7 katika mtandao wa X ana ushawishi mkubwa sana katika siasa za Marekani. Ushawishi wake huu unatokana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na matumizi yake ya majukwaa ya mitandao ya kijamii, michango yake ya kifedha katika kampeni na kamati za siasa na maoni yake juu ya masuala ya sera. Tukiachana na Elon Musk, mwingine anayemuunga mkono Donald Trump ni Ben Carson. Ben Carson ambaye ni mwanasiasa na daktari bingwa mstaafu wa upasuaji wa ubongo kutoka Marekani aliyewahi kugombea nafasi ya urais mwaka 2016 na kuishia katika mchujo wa ndani wa chama cha Republican. Carson ambaye anaishi katika mji wa Vienna, Virginia, ni baba wa watoto watatu na mume wa mwanamama Candy Carson. Mwanasiasa huyu alishawahi kuhudumu kama waziri wa nyumba na maendeleo ya miji kutokea mwaka 2017 hadi mwaka 2021 na sasa anamuunga mkono Donald Trump kwa nguvu zote na hata kufanya mikutano ya kampeni kumhusu Donald Trump. Amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika sekta ya afya nchini Marekani kutokana na umaarufu wake wa upasuaji wa ubongo. Utaalamu wake umemwongezea heshima yake katika mijadala ya umma kuhusu huduma za afya na matibabu.
Carson anaunga mkono sera za kiuchumi za Trump, hasa zile zinazohusiana na kupunguza kodi na kuunda nafasi za kazi na kuimarisha sekta binafsi. Pia anaunga mkono mambo mengine kama vile kutetea haki za wafanyakazi na kuimarisha usalama ndani ya nchi. Endapo Donald Trump ataingia madarakani, itakuwa ni furaha kwa Ben Carson. Tukigeukia upande wa pili wa shilingi, kumwangazia mgombea wa urais kupitia chama cha Democratic ambaye ni Kamala Harris, tunakutana na rais wa 44 wa Marekani, Barack Obama. Barack Obama mwenye umri wa miaka 63 alizaliwa mnamo mwezi Agosti tarehe 4 mwaka 1961 huko Honolulu, Hawaii nchini Marekani. Obama ambaye yupo kwenye ndoa na Michelle Obama wana watoto wawili ambao ni Malia Ann Obama na Sasha Obama. Rais huyu mstaafu ana ushawishi mkubwa katika nchi ya Marekani, hasa kwa jamii ya Wamarekani weusi, kwani ndiye rais wa kwanza ambaye ni Mmarekani mweusi kuliongoza taifa hilo. Amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa vijana na watu wa asili mbalimbali. Uongozi wake ulisaidia kuongeza ushiriki wa watu wa asili tofauti tofauti katika siasa na shughuli za kiraia. Katika sekta ya afya, Obama alitekeleza sheria ya afya inayoitwa Affordable Care Act maarufu kama Obamacare, ambayo ililenga kuongeza ufikiaji wa huduma za afya kwa Wamarekani wengi zaidi. Obama anamuunga mkono Kamala Harris akisema kuwa ni mtu sahihi kuiongoza Marekani kutokana na sera zake. Obama anaunga mkono mpango wa Kamala kupunguza kodi kwa wananchi wa kipato cha kati, pia suala la haki ya uzazi ambalo Kamala amekuwa akilipigia chapuo kwenye kampeni zake. Mara kadhaa Obama amekuwa akimshutumu Donald Trump kwa sera zake kali za uhamiaji kama vile kujenga ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico na kuwatenga wahamiaji. Anaamini kuwa siasa za Trump zinawatia watu hofu na kuhatarisha haki za binadamu. Mbali na rais mstaafu Barack Obama, Kamala Harris anaungwa mkono na makamu wa rais Dick Cheney. Dick Cheney ambaye alishika nafasi hiyo kutokea mwaka 2001 hadi mwaka 2009 wakati wa uongozi wa rais mstaafu George W. Bush, anaona kura yake itakuwa katika mikono salama kama itaenda kwa Kamala Harris. Cheney atakumbukwa zaidi kwa kusimamia sera kali ya kupambana na ugaidi, akisisitiza umuhimu wa kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya nchi zinazoshirikiana na vikundi vya kigaidi. Hii inajumuisha uvamizi wa majeshi ya Marekani nchini Iraq mwaka 2003 ambao ulitafsiriwa na wengi kama hatua iliyogubikwa na maslahi ya kisiasa na kiuchumi. Kitendo cha Dick Cheney kumuunga mkono Kamala Harris kimewashtua walio wengi, kwani yeye ni mwanasiasa kutokea chama cha Republican. Kamala anaonekana kuwa na nyota yenye mvuto inayowavutia hata waliokuwa wapinzani wa chama cha Democratic. Hadi kufikia hapo, tunahitimisha simulizi hii iliyowazungumzia watu maarufu na wenye ushawishi nchini Marekani ambao kwa namna moja au nyingine wanawaunga mkono wagombea wawili kutoka vyama vikuu viwili vya siasa nchini humo ambavyo ni Democratic na Republican. Tukutane wasaa mwingine kuzungumzia masuala mengine ya uhusuyo uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu.